Rais wa Marekani Donald Trump ni kama vile amekuja na mapya juu ya Ukraine. Trump anaitaka Ukraine ilipe dola bilioni 500 fedha za Kimarekani. Rais huyo wa Marekani amesema amepunguza maradufu mahitaji yake ya madini ya nadra duniani ili kuhakikisha kurudi kwa uwekezaji wa Marekani. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amesema anataka kupata makubaliano na Kiev ili kuhakikisha Washington inarudishiwa pesa zake zote ambazo iliisaidia Ukraine katika vita dhidi ya Urusi, na wakati huu inabidi tu wafanye biashara kwa kuhakikisha wanatoa madini adimu kwa Ukraine bila kujali kama yanaweza kuwa ya Urusi siku moja. Hata hivyo, Bwana Donald Trump ameiambia Ukraine kwamba mpango wake wa awali ilikuwa aendelee kutoa fedha kwa ajili ya Ukraine kwa ajili ya vita vyake na Urusi, lakini wakati huu kwanza anahitaji apate fedha zote ambazo Marekani imezitoa kwa ajili ya Ukraine ambayo imepambana katika vita katika miaka mitatu ambapo utawala uliopita ulitoa fedha hizo. Anasema kwamba fedha hizi ni za Wamarekani na hivyo zinapaswa kurejea katika mikono ya Marekani kwa ajili ya kuijenga Marekani, na hivyo Ukraine kwa kuwa ilizitumia fedha hizi inapaswa kutumia madini yake kwa ajili ya Marekani kuyauza na kurejesha fedha hizo angalau dola bilioni 500. Katika mahojiano na Bret Baier wa Fox News, Trump alidai kwamba Marekani iko kwenye zaidi ya dola bilioni 300, pengine bilioni 350 katika aina mbalimbali za misaada kwa Ukraine, akiongeza kuwa itakuwa ujinga kwa Washington kuendelea kuisaidia Kiev bila kupokea chochote. Anasema, nataka kupata fedha zetu kwa sababu tunatumai mamia mabilioni ya dola tumeipatia Ukraine. Kiongozi huyo wa Marekani amesema wana ardhi yenye thamani sana katika suala la ardhi adimu, kwa suala la mafuta na gesi, kwa suala la vitu vingine, lazima tutumie vitu hivyo kurejesha fedha zetu, anasema Bwana Donald Trump. Aidha ameongeza kusema kwamba niliwaambia kwamba ninataka ardhi sawa kama dola bilioni 500 za ardhi adimu, na kimsingi wamekubali kufanya hivyo, Trump alisema. Kwa hivyo angalau hatujisikii wajinga, vinginevyo sisi tungekuwa wajinga wa mwisho. Nikawaambia lazima tupate kitu, lazima turejeshe fedha zetu. Hizi ni fedha za Wamarekani, ni fedha za wavuja jasho kutoka katika taifa hili. Unajua, wanaweza kufanya makubaliano, wanaweza wasifanye makubaliano, wanaweza kuwa Warusi siku moja au wasiwe Warusi siku moja, lakini tutakuwa na pesa hizi zote huko, na nasema nataka zirudishwe, aliongeza rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump wakati akielezea suala hilo. Hata hivyo, Donald Trump ambaye amechukua mamlaka ya urais mnamo Januari 20 mwaka huu, miongoni mwa mambo muhimu ambayo amekuwa akieleza mara kwa mara ni kusitishwa kwa vita nchini Ukraine, lakini pia akisema kwamba vita hivi vimefanya Marekani kutumia fedha nyingi badala ya kutumia fedha hizi kwa raia. Ukraine haidhibiti mambo ambayo Trump anataka. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha wiki iliyopita kwamba atakuwa tayari kufikia makubaliano juu ya amana za Kiev za lithium, titanium na metali zingine nzito. Hata hivyo, alisisitiza kwamba waungaji mkono wa nchi za magharibi wa Ukraine lazima kwanza wasaidie kusukuma majeshi ya Urusi kutoka katika maeneo yenye madini mengi kabla ya kuwekeza katika rasilimali adimu duniani. Na hivyo mpango wa mataifa magharibi ni kila mmoja kutaka kuwekeza ndani ya Ukraine, hasa katika maeneo ambayo yana madini ya kutosha. Kabla ya kuongezeka kwa mzozo na Ukraine mnamo mwaka 2022, nchi hiyo ilikuwa na akiba kubwa zaidi barani Ulaya ya titanium na lithium. Ingawa nyenzo hizi hazijaainishwa kama adimu za ulimwengu, ni muhimu kwa tasnia ya kijeshi, betri na vidhibiti. Orodha ya madini ya nadra duniani ambayo yanaweza kupatikana nchini Ukraine pia ni pamoja na berili, manganese, gallium, urani, zirconium, graphite, apatite, fluorite na nickel. Kulingana na shirika la Forbes, karibu dola trilioni 7 za utajiri wote wa madini wa Ukraine ziko katika maeneo yake ya zamani ya Donbas, ya Donetsk na Luhansk ambayo ilitangaza uhuru kutoka kwa Ukraine mnamo 2014 kufuatia mapinduzi yaliyoungwa mkono na magharibi huko Kiev. Mengi ya maeneo haya yalikuwa chini ya udhibiti wa Urusi baada ya Donetsk na Luhansk kupiga kura ya kujiunga na Urusi mnamo 2024, na sasa wakati huu maeneo hayo yapo katika mamlaka za Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametaja ulinzi wa watu huko Donbas kuwa sababu kuu ya kuanzisha operesheni ya kijeshi nchini Ukraine.
Rasilimali hizo katika maeneo haya sasa yapo katika mamlaka za Urusi na ni sababu kuu ya uungaji mkono wa nchi wanachama wa NATO kwa Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema Oktoba mwaka uliopita. Mazungumzo yao yanahusu eneo na rasilimali wanazozihitaji Amerika, alisema. Wasiwasi wetu sio wilaya wala sio maeneo hayo, lakini ni watu. Hata hivyo, Uingereza inadaiwa kwamba ndio taifa pekee ambalo linataka kuwekeza ndani ya miaka 100 katika nchi ya Ukraine, lakini Ukraine inasema kwamba nchi hiyo itaweza kuwekeza ikiwa itawafurusha Warusi huko katika Donetsk na Luhansk. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.